Bana, niko na Dr. Hamis.
Mohamed Hamisi,
Dr. Mohamed Hamis. Dr. Mohamed Hamis.
Shabiki mchambuzi.
Shabiki mchambuzi. Hilo shabiki mchambuzi ndio kitu ambacho siwezi kusahau.
Okay. Niambie.
Draw imekamilika pale. Mnyama Simba dhidi ya National Ahly. Ni moja ya michezo ambayo wana michezo pia wanatamani kuiona sana. Imekuwa michezo bora sana pindi ambapo hawa watu wawili wanapokutana. Kwanza mlimtegemea huyu mpinzani?
Tulimtegemea kwa sababu yeye alikuwa poti 1 ambayo alikuwepo National Ahly, alikuwepo Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na Enyimba FC ya kutoka Nigeria. Sisi tulikuwa poti 2, Simba Sports Club, TP Mazembe, alikuwepo Atletico Petro de Luanda, alikuwepo pia na ya hizo timu nne. Kwa hiyo binafsi tulitarajia kwa sababu ilikuwa ni poti 1 against poti 2. Kwa hiyo unaona wao bahati imekuja kwetu, tumeletewa kibonde wetu ambaye Ozi huwa akifika hapa kwa ardhi hii yeye mwenyewe huwa atamani kuja, na baada tu ya kupangwa National Ahly versus Simba au Simba versus National Ahly, nilipigiwa simu na Arkan Mohamed ambaye ni mmoja wapo journalist wa chombo cha habari huko, aitwa Arkan Mohamed.
Alkar
Huyu ni kutokea Misri, ni Mwarabu, amenipigia akilia sana.
Mohamed kutokea Misri. Akilia.
Sana alisikitika sana, sasa Mungu wangu we, Mungu wangu we. Alikuwa anaomba, anasali dua zote, alikuwa anasali sala tano kwamba Simba kwamba Ahly asikutane na Simba kwa sababu ni msiba mzito, kwa sababu aliamini kwamba Ahly akutana na Simba hawawezi kupenetrate, hawawezi kupenya.
Ni msiba huu.
Kwa amenipigia simu hapa machozi analia.
Hawapiti. Umeongea naye sasa hivi.
Sasa hivi aitwa Arkan Mohamed na mechi ya tarehe 20 mwezi wa 10 atakuwepo hapa. Ni journalist ambaye always huwa anaambatana na National Ahly kokote anakokwenda kucheza. Akifika hapa nitafanya naye interview, mtamuona alimelia sana. Ananiambia Misi amenipigia simu, alikuwa iko live pale kwenye wakati draw inaendeshwa pale, alikuwepo huyo Arkan Mohamed.
Moja kwa moja kutokea Misri mpaka Tanzania. Alikuwepo pale.
Amelia sana, asema Mungu wangu, Mungu tumemkosea nini? Sala zote za subuhi, sala zote za dhuhuri nizo swali, lakini ameamua kutupa kigongo huyu, tutapita kweli, kwa sababu wanajua hakuna Mwarabu anayetamani kucheza na Simba. Binafsi labda nikwambie kitu, hakuna Mwarabu yoyote ambaye anatamani kucheza na Simba kwa sababu anamjua. Yaani ukizungumzia soka la Afrika, ukimtaja Simba kila mtu anakuwa shocked. Sasa hivi homa zimeanza za matumbo.
Anatetemeka. Sawa, bwana ngoja kwanza. Mzaramo njoo. Ili swala tusaidiane wote hapo ukiwa na Dr. Mohamed Hamisi. Dokta hapa ananiambia hakuna Mwarabu ambaye anatamani kucheza na Simba.
Huyu unayomuona Al Ahly, mabingwa hawa miaka yote huwa wanachukua wanapohitaji kuchukua, wanafanya kweli, hawachezi mpira wa kitoto, wasijizime data. Mara ya mwisho Miquissone anawaua moja na wao kule wanatuua moja.
Okay, mara ya mwisho.
Mara ya mwisho kukutana nao miaka mitatu nyuma nadhani, yeye anatuua moja na sisi tumemuua moja na yeye anatuua moja kwa tabu. Anaomba mpira uishe. Miquissone bado dakika 3 mpira kuisha, yuko ndani ya 18 anaikaribia 6, kapiga ngoma ikagonga mwamba ikaenda juu, mwamba wa juu imegonga, ilikuwa ndo moja moja. Kwa hiyo kile kigezo akiangalia, ujue wanachokinaniu ni kitu kimoja. Wanafikiria bwana kule kwenye kaburi la marehemu
Huku sasa utoki.
utoki, dareki yako itakaa tu Masaki pale pa kwamba alikufa huyu.
Mkapa pale.
Yaani ukija kwa Mkapa Lupaso, ukija pale utoki.
Nimekuelewa.
Yaani pale ndo tunapataga ile kuisa mie na kubuja kitali. Akija na nguo zake anaondoka na uchi pale, wasijizime data. Hatari. Lakini nao tuwaambie waliokuwa huku wasije wakawa wanafurahi tu, wanajui wanafurahi furahi tu, lakini tunawaambia ukifikia hatua ile, ukiambiwa wale giant wakubwa wanne, kwa sababu giant wanne ndo mnacheza hatua ya robo finali, si ndio? Si ndio?
Naam.
Wanne wanakaa kule, alafu nyinyi mnakaa huku. Wao kule wakipangwa mmoja anaingia. Kwa hiyo wale wanne wote hatari. Kila mtu utaomba usipangiwe naye.
Nakuelewa.
Sasa lazima upangiwe naye. Sasa wale sio kama Zalani au Asa Sijibuti. Usije ukawa unamfunga Asa Sijibuti sijui 10 ukasema unaweza kumfunga Wydad, unamfunga Al Ahly. Yale maji mafu tunasema, maji mafu.
Maji mafu manake nini? Hiyo mafu manake nini?
Si mafu yale tena yashafurika, hatari.
Yani maji ya shingo, maji marefu.
Aya, maji marefu hatari hayo.
Okay.
Ukiogelea hayo ukinaniu yanavuta yanafanyaje, lazima tukakuzike. Kwa hiyo kule ukienda kwamba ndio tunakuzika. Watu wote. Alafu ninachofurahi kwa wana Simba, I say alhamdulillah, wana Simba tuna upeo mkubwa. Salimu Abdalla Mhana sasa hivi hapo mmeniona watu wananiita njoo tukuoji, naongea naye kutoka Oman huyu.
Huyu yeye anakuja kila tamasha kubwa la hapa. Simba Day alikuwepo, lakini ikija kimataifa lazima awepo. Ananiambiaje? Simba sisi Mwarabu kwetu ni mwepesi.
Mwarabu.
Ukitaka kujua kamuulize Wydad.
Unamsikia Mzaramo?
Wydad ukienda kumuuliza atakwambia. Kwa hiyo hiyo ndo mibabe. Na hii sasa hivi walicheza fainali. Vuta kumbukumbu yako, mechi ya mwisho ya Simba Wydad.
Navuta.
Mechi nyingine Al Ahly nilimpata wakati Simba ile isokuwa na kikosi kipana sana. Sasa hivi sana sana ma MVP wamejaa.
Simba ile ilikuwa haina kikosi kipana. Hii ya sasa hivi kikosi kipana. Timu limejaa MVP.
Ma MVP wamejaa. Kwa hiyo ina maana kwenye kimataifa babu, kila mwana Simba anasubiria uroda. Kila mwana Simba.
Sawa, nimekuelewa. Mtanisaidia wote wawili hapa. Nikiuliza hili kila mtu ajibu kwa upande wake. Mnajiona mkiwa mabingwa wa African Football League msimu huu?
Ndio.
Ndio.
Kwa nini wewe ndio? Tuanze kwako.
Kwanza kwa experience ambayo tunayo ya miaka zaidi ya 6, tumekuwa always tunafanya vizuri na most ambao ni opponent ambao tumepanga nao ndio ambao tunakutana kwenye CAF Champions League. Kama unavyoona miaka mitano tumefika robo finali mara 3 ya CAF Champions League na robo finali mara 1 kwenye shirikisho. Inatupa experience kubwa na kujiamini kwamba tunaweza tukachukua kombe hili kwa sababu tumekuwa tukiishia kwenye robo. Unaangalia inaanzia kwenye robo, maana yake ni step moja kwenda nusu finali, step nyingine finali. Tukifika finali kombe hili linabaki Tanzania.
Hiyo sababu ya Dr. Mzaramo niambie.
Kwa uwezo tulionao, kwanza tunajivunia uwanja wetu wa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Unajua toka tumeingia sisi, mwezeshaji kaingia, tunacheza haya mashindano makubwa. Na hakika una kumbukumbu kwamba tumecheza robo fainali mara 3, lakini tumecheza luza mara 1. Kwa bahati mbaya sana anatutoa pale Makilikili. Umeona?
Kwa bahati mbaya sana.
Kwa bahati mbaya sana.
Gonga gonga.
Kwake kafa 2-0. Hapa 3-1 kwa bahati mbaya sana. Makilikili anaingia. Umeona? Lakini sasa tunasema atakayekuja sasa hivi mbinu yetu na wachezaji wetu wanajua, viongozi wanajua. Akifika hapa mtu anatakiwa tushajifunza hale za kutosha. Wewe jifikirie Wydad angekula 2 siku zile, si tulikuwa tunacheza sie finali?
Na ndio kweli.
Si tulikuwa tunacheza sie? Na alafu ukiangalia zote
Lakini ange.
si alikula moja, alafu tukaenda kwenye mchezo ambayo hawa jamaa hawautaki. Si wanasema penati. Lakini Simba akitolewa na Wydad penati wanasema katolewa. Lakini wakija huku hawataki. Lakini hii tunawajua kwamba ni nongono tu. Ni nongono kwa sababu siku zote mimi nawaambia ukiwafunga wao wanakuambia kwamba hawakuitaka, ngao hawakuitaka. Sasa hii inakuwa kama ngedere. Umeona? Ngedere sio kwamba hataki chai, ila kuifikia ile chai, sufuria atapata wapi, moto, mkaa wapi, kijiko, birika, anaona bora akale mihindi polini, kwa sababu akipita barazani kwako kaka, alafu wewe ukakaa barazani na mwanao anapita, wewe utakubali? Huwezi kukubali, lazima hiyo wewe utakalopiga huyo huyo arudi kule. Ndio hii. Kwa hiyo ninachokwambia kwa ukiangalia moja tulicheza na Kaizer Chiefs. Sawa?
Nakuelewa.
Kaizer Chiefs alitupiga 4 hapa tukampiga 3. Tungepita Kaizer Chiefs alicheza fainali.
Kama unakumbuka lakini.
Anakumbuka, hawezi kukosa kukumbuka.
Hii ndio
Kama unakumbuka.
Tukaenda
ile michuano ambayo unakula popcorn.
mimi nimewambia moja nani semaji?
Kula kwanza.
Nimewaambiaje mimi? Nimemwambia bwana Mpenja TV moja. Ukiwa kwenye hatua hii,
Ameshiba. Ameshiba.
Mbona mimi nanyimwa?
ukija kwenye hatua hii, ukija kwenye hatua hii, basi uwezi pale ukasema oh nitapangiwa na mpapai zalani au sijui asasidibuti umpate hapa.
Wewe hauko Simba. Haiwezekani. Hamna.
Hapa yoyote wewe utakuwa ile kama mnashambuliwa lazima ushike ashua, unaogopa.
Hamna. Hamna.
Haya ni mashindano ni hadhi kubwa.
Hii ni michuano ya wakubwa.
Watoto wako chekechea.
Kabisa.
Watoto?
Wako chekechea.
Wako chekechea.
Na tutamwangalia sasa hivi anakutana na yule wa Magoroto tena.
Huku chuo kikuu.
Mwarabu wa Magoroto. Mwanzo alikuwa Al Hilal.
Hii michuano ya wakubwa, yani hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18 ndio hii michuano sasa.
Ya wakubwa. Miaka 18 hata nani haruhusiwi kufanya kazi ujue. Haruhusiwi.
Hii ndio michuano yetu sisi sasa.
Hata nani wapi? Haruhusiwi hata
Semaji amesema kuanzia leo mnambadilisha jina rasmi. Anaitwa Semaji la African Football League.
Ni semaji wa African Football League.
Wamebaki wangapi hao?
Kwanza unaona?
Wamebaki wangapi hao?
Kwanza
Wamebaki watatu hao.
Wamebaki wangapi hao?
surprise nikupe wewe.
Wamebaki watatu hao.
Surprise nikupe wewe. Kubwa kabisa. Msemaji mwenye ubora Msemaji mwenye maneno yake, mwenye uweredi, msemaji usomsikia kagombana na waandishi wa habari,
Mwenye weredi, mwenye maarifa,
Una baya.
msemaji asochukiwa na mtu, msemaji na anayopendwa, na msemaji asiokuwa na aibu yoyote ile.
msemaji mwenye credit tatu,
Tajiri mwenye kampuni.
Anachokipenda kinachomfaa ni huyu hapa.
msemaji mwenye
Tunakwambia anasikia.
Lakini Ahmed anasema
Subiri. Tajiri mwenye kampuni.
Haya, tunawaambia kampuni
Subiri kwanza.
sikiliza kwanza,
anayo.
Tajiri mwenye kampuni, kijana mdogo, hajarogwa, shule ipo, hana baya,
tulia.
Lakini jambo moja ngoja nakwambia.
dhambi kwanza hana. Umenielewa? Na msemaji ambaye mwenye gharama kubwa Tanzania hii.
Alafu msemaji mwenye credit tatu, mwenye C tatu, yaani ana gari, ana keshi, ana elimu
Kabisa. Ndio ana kampuni. Ah bwana.
Na majivuno ana, na majivuno ana. Sasa niwaambie wana Simba wajue kabisa anayo ndege yake ya kwenda Zambia, lakini tumemuomba kama mashabiki
na kurudisha tusafiri naye
Tuondoke na basi.
tunaondoka na uso wa kima.
uso
Uso wa kima, lami kwa lami,
nyie anasemaje?
Ndio.
tunaondoka. Nasemaji?
na amekubali kwa sababu semaji hakuna semaji msikivu Afrika kama huyu.
Hey.
Ngoja, mmesahau siti yake ya dirishani. Siti yake ya dirishani.
Anasemaje dirishani?
Haya, ya dirishani, ya dirishani.
Sema
Utakaa naye.
Alafu kama mlikuwa mjui, kuna makampuni ya ndege matatu.
Hiyo imeisha.
Sema bwana, sema nini?
sita dirishani imepata. Wa kukaa naye.
Baby Mary amesema atakaa na wewe.
Tajiri.
Semaji umekosa.
Tajiri.
Umekosa.
Hapo wewe usimuite semaji.
Semaji.
Huyu tajiri bwana.
Tajiri, tajiri.
Badilisha jina. Tulikaa kinyonge sana.
Tajiri, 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 bastola zinakuja.
Tajiri.
Bastola zipo.
Ndio.
Bunduki.
Tutakaa nazo.
Kile kiti kama kitatosha, maana bastola zinatokeza.
Maji maji.
Kwa hiyo ukikaa pale sijui zikiwa zinakugusagusa namna hiyo, uvumilie.
Wamebaki wangapi hao?
Wamebaki watatu.
Wamebaki wangapi hao?
Wamebaki watatu.
Wamebaki watatu hao.
Bwana, hongereni sana. Hongereni sawa.
Tuko poa, tuko poa. We are live here. Tuko poa Mpenja, tunakupenda sana.
Zimefika.
Msalimie, mwambie shabiki mchambuzi. Na kwenda kuchambua mpira Zambia Ndola kwa kutumia tactical body.
Zimefika.
Nitakuwa pale nje nachambua mechi ya Power Dynamo vs Simba Sports Club. Tactically, ufundi, kimbinu. Wapi Robertinho atakwenda kunufaika na ule mchezo, nini akifanye kwa ajili ya kupata ushindi ambao tutawezesha kufuka kwenda kwa hatua ya magroup stage ya CAF Champions League. Sisi hao.
Zimefika bana. Hawa ni Simba, wasemaji wao wamekuja hapa. Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano wa Simba, amezungumza nao na mashabiki pia wamewasikia. Sina la ziada, nikushukuru sana, kwa heri na asante kwa kuifuatilia Mpenja TV. Salia nasi.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.